Mhariri wa gazeti la Nipashe linalochapishwa na kampuni ya IPP, Beatrice Bandawe, ameshinda tuzo ya uongozi kwenye vyombo vya habari, ambapo kwa Tanzania amekuwa mhariri wa kwanza kushinda tuzo hiyo inayotolewa kwa wanawake ambao wanaonyesha utendaji mzuri na umahiri katika uongozi ndani ya vyombo vya habari. Beatrice ameeleza furaha yake baada ya kushinda tuzo hiyo.
Tuzo hii ni tuzo ya uongozi kwenye vyumba vya habari, na kwa Tanzania hii ndio mara ya kwanza tunaipata. Kuna nchi mbalimbali za Afrika ambazo zimeshachukua. Kwa hiyo najisikia fahari kubwa kwanza kuitangaza nchi yangu Tanzania, na vile vile wanawake ambao wanafanya kazi katika vyumba vya habari. Sisi wanawake ambao tunafanya kazi katika vyumba vya habari tunatakiwa kuwa viongozi ambao tunawasimamia wenzetu ili kuleta usawa wa kijinsia kuanzia kwenye maudhui ya habari zetu tunazozichapisha, ili hata wale ambao sauti zao hazisikiki basi zinaweza kusikika, ili nao baadaye waweze kusikilizwa na kupatiwa ufumbuzi.
Mkurugenzi wa Chama cha Waandishi wa Habari Wanawake Tanzania TAMWA, Daktari Rose Reuben, anasema kuwa anajivunia ushindi wa Beatrice ambaye ameonyesha umahiri katika kazi yake.
TAMWA tunajivunia kuwa na dada Beatrice ambaye ni mwanachama wetu hai, ambaye amejishindia hii tuzo ya wachapishaji duniani ambayo ni tuzo kubwa, na ukizingatia kwamba ni eneo ambalo tumelifanyia kazi kwa muda mrefu la kuhakikisha kwamba tunakuwa na waandishi wa habari wanawake mahiri ambao wanaandika maudhui ambayo yanahusu wanawake, lakini pia maudhui ambayo yana usawa wa kijinsia. Na dada Beatrice ameonyesha weledi mkubwa na umahiri mkubwa wa kuweza kuitetea hii tuzo mpaka na kuipata. Kwa hiyo sisi kama TAMWA tunayo furaha, na ndio maana leo tukawakaribisha wenzetu wa WANIFRA waje hapa tuweze kusherekea nao pamoja kwamba ushindi uliopatikana sio wa kwake peke yake, sio wa winners peke yao, bali ni wa waandishi wote wa habari wanawake ambao wako wanafanya kazi katika vyombo vya habari, iwe ni redio, runinga pamoja na magazeti. Na hivyo tunaona kwamba kumbe wanapofanya kazi yao kwa weledi wanaweza hata wakatambulika kidunia, kimataifa. Na hii tuzo ni ya dunia na wala sio ya Afrika Mashariki.
Daktari Joyce Bazira ni msimamizi wa waandishi wa habari Tanzania kwenye taasisi ya WAN-IFRA, na anasema mchango wa wanawake kwenye vyombo vya habari unapaswa kutambuliwa kama ambavyo Beatrice ametambuliwa kupitia tuzo hii.
Hii tuzo ambayo ameipata Beatrice kwangu ina maana kubwa sana. Hii programu ilipoanza kwa Tanzania mwaka 2015, akina Beatrice ndio walikuwa watu wa kwanza kuingia na mimi ndio nilikuwa kochi wao. Na kitu cha kwanza ambacho tulikuwa tunalenga ni kwamba tuwasaidie hawa wanawake walioko kwenye vyombo vya habari waweze kusogea, waweze kupanda vyeo, waweze kujulikana duniani kote, waweze kufanya kazi zao zijulikane. Kwa hiyo Beatrice anapopata tuzo leo, hiyo inamaanisha kwamba yale malengo tuliyojiwekea yamefikiwa na pia yamekwenda hata zaidi. Hiyo ni la kwanza. La pili, Beatrice kupata tuzo ambayo si kwa ajili ya Women News peke yake wala sio kwa ajili ya Tanzania peke yake, ni kwa Afrika nzima. Ina maana kwamba hawa wanawake wanapokuwa wametambulika, ina maana ulimwengu umefika wakati ukaona mchango wa wanawake katika vyombo vya habari ni mkubwa na unatakiwa uweze kuwa recognize. Kwa hiyo ni recognition ambayo sisi tunaiona kama chachu kwa ajili ya wanawake wengine ili waendelee kusonga mbele, waendelee kujipa moyo, hata kama wanapitia changamoto, wajue kwamba at the end ulimwengu unaona wanachokifanya na ulimwengu unatambua kazi nzuri wanayoifanya.
Ushindi huu wa Beatrice Bandawe ni mfano mzuri wa mafanikio na ustadi katika uongozi na usimamizi, na unathibitisha umuhimu wa usawa wa kijinsia mahali pa kazi, hususani ndani ya vyombo vya habari. Cleopatra Ngesi, Mlimani TV, Elimu Kwanza.